Inahusiana.
Nini tena?
Inahusiana.
Mlokole nini tena?
Ah, tunamdai hela ya chakula.
Huyu mwenye kidevu kama kona godoro hapa anatuletea mambo
Wewe mbona kila siku matatizo yale unadaiwa?
Ni asubuhi kumekucha, ni muda wa kazi, takiwa niende kazini. Kazi nafanya, lakini kipato nachokipata hakikidhi kabisa majukumu nilionayo. Mke wangu kajifungua, yuko kwa mama, takiwa nitume hela, na fedha sina. Sina hata hela ya chakula mimi mwenyewe. Kazini nadaiwa. Ah, Mungu nisaidie. Mfukoni na shilingi 500 tu. Nitaifanyia nini kwa majukumu nilionayo? Bwana, nitendee jambo. Ulisema utabariki kazi ya mikono yetu. Mbona kazi ninafanya?
Chakula cha leo kitamu.
Hey, jamani, karibuni matunda matunda. Matunda matunda. Matunda matunda.
Oya waza. Matunda, chakula.
Matunda jamani, matunda. Kuna mtu namdai hela yangu, yuko wapi?
Anakuja.
Anakuja.
Ah, yule mlokola anakuja.
Yuko wapi? Karibuni jamani.
Yule mlokola anakuja. Oya matunda, leta tunda, leta tunda.
Mwenzani yuko wapi? Leo hajaja.
Yuko wapi yule mlokole?
Oya wewe chali yangu.
Chapu hapa.
Mwambie
Yuko
Changamkaga tunakula wenzio huku.
Samani yako mimi ilipe hela yangu bro.
Inahusiana?
Samani.
Inahusiana?
Acha kunikaba basi.
Inahusiana?
Mlokole nini tena?
Ah, tunamdai hela ya chakula. Oya, oya, oya.
Tunaomba hela yetu. Tunaomba hela yetu. Tunaomba hela ya chakula.
Hapana, hapana.
Tulipe
Tunataka hela sasa hivi.
Nimesema hela nakulipa, niacheni sasa. Niacheni hela nawapa.
Hatuwezi kukuacha. Hela
Sawa, nimesema hela nawapa. Najua
Siku Mungu anakusaidia, amekusaidia mara ngapi?
Kwa nini hamtaki kuniamini lakini?
Hatukuamini kwa sababu unazingua mwanetu.
Wiki ya pili sasa hivi.
Dada, nitakupa hela yako.
Tunataka hela sasa hivi. Hatukopi mchele bro.
Niliomba kwamba jamani, nilisema sina hela.
Kuna shida gani?
Tunamdai hela ya chakula.
Huyu mwenye kidevu kama kona godoro hapa anatuletea mambo
Wewe mbona kila siku matatizo yale unadaiwa?
Mimi mwenyewe namdai hela matunda hapa.
Mimi sina hela. Nimesema nitawalipa hela yao.
Nyingi tu,
Wewe kwani ulipwi? Ulipwi?
Nalipwa lakini nimesema nitawalipa.
Kwa nini unakopa wakati huna hela za kulipa?
Mungu atanisaidia.
Wewe mbona tunakulipa hela kila siku unapeleka wapi?
Basi naomba tu chakula leo mara ya mwisho. Mke wangu ni mgonjwa. Yote nimepata hapa. Nimepeleka mke hospitali.
Ndio shida ya kukopesha warokole, ndio shida ya kukopesha warokole.
Tulivu eneo la kazi. Naombeni tulivu eneo la kazi.
Jaribu.
Bosi, bosi, kuna mgeni.
Kale
Lakini kila siku mwanangu ndo wewe.
Kweli mimi sina hela.
Mmemaliza kula eh?
Tumemaliza bosi.
Nenda mkapakia tofali 5,000 mpeleke pale Oysterbay. Mteja tayari ameshalipia na zote ziingie site leo.
Sawa bosi. Oya, tuamsheni wanetu.
Changamka.
Oya.
Wewe basi. Weza sikia. Nenda nyumbani kapumzike, alafu kesho utakuja, lakini hakikisha madeni ya watu unalipa.
Bosi, nitalipaje? Sina hela, si ungeniacha nikamalizie
Nimekwambia nenda nyumbani, kesho uingie kazini asubuhi. Mengine tutazungumza kesho.
Mke wangu ni mgonjwa huko hospitali.
Nenda nyumbani, nisikilize, nimeshamaliza.
Utanilipa lakini yangu ya leo.
Kazi nyingine waachie vijana watafanya.
Marhaba kijana, ujambo? I say, kuna muda nimekuja pale ofisini kwenu nikaona kama kuna ugomvi ugomvi. Kulikuwa na shida gani?
Bosi, mimi na matatizo.
Ndio, matatizo gani?
Kweli nafanya kazi lakini na matatizo mengi sana. Kwa hiyo ile hela ambayo nalipwa pale haitoshi kukidhi mahitaji yangu. Sasa mke wangu amejifungua, ni mgonjwa. Kwa hiyo sijaweza hata kulipa zile gharama, na kuna mama na wadada ambao wanatupa chakula pale wananidai kwa sababu nimekuwa nikila chakula sijapata hela kuwalipa. Kwa hiyo ndio ugomvi ambao umetokea pale kwa sababu kwa nidai hela yao, bosi mwenyewe kanifukuza pale kazini. Kwa hiyo leo hata day yangu sina. Yaani hapa naenda tu nyumbani, sio tunaenda kufanya kwa sababu nyumbani kuna matatizo.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana. Mimi nakupa kiasi cha hela. Hii hela nitakupatia uende ukalipe madeni yako yote ambayo unadai. Lakini hela nyingine itakayobaki nitaomba uende ukafanye matumizi nyumbani kwako na familia yako, na utaitumia kwa ajili ya sherehe ya Pasaka.
Bosi wangu, mimi nakushukuru sana. Yaani unajua jinsi ambavyo umenisaidia kwa sababu matatizo ndio kwa ni mengi sana. Mungu akubariki sana babangu.
Tia matunda. Ah, sister.
Karibuni jamani.
Sawa, kama matunda bana.
Sema leo umekata vidogo.
Leo umekata vidogo vidogo sana.
Sio kila siku. Ngoja nawaongezea.
Haya, sawa.
Yule mwenzenu leo yuko wapi?
Au kajificha?
Au amejificha? Tangu jana alitukimbia, yuko wapi?
Ehe, leo mpaka jamaa umekuja na maji, umenunua maji? Ah, tu, mtu sio nyau.
Ehe, we kaka wewe. Sina kudai hela yangu ya matunda.
Nilisema ipo siku Mungu atanisaidia nitakupa.
Mungu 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 kitu gani bwana?
Ehe, we kaka, dada sogea wewe ujuagi kudai wewe. Haya baba, leta hela, leta hela, leta hela. Leta hela.
Tunaomba pesa.
Kwa chakula.
Ndio tumewapa. Wewe unaweza kuwalipia wenzako wale chakula wewe.
Dada, okay sawa. Isiwe shida, isiwe shida, isiwe shida. Umewapa chakula shilingi ngapi?
10,000.
Hii hapa.
Aya, kipofu naona mwezi.
Kwani mimi Dada, naomba chakula Nilikuwa nawaambia kwamba ipo siku Mungu atanisaidia.
Leo pesa umepata wapi? Makubwa haya.
Na nimwambia Mungu wangu ni Mungu anayeishi.
Hamna kitu.
Mungu umeloga.
Kaka, hamna uchawi, sijaloga popote. Nimekuwa nikimwomba Mungu, niambia ipo siku Mungu atanisaidia, na leo amenisaidia.
Na ulikuwa unalalamika mke wako mgonjwa, si yuko hospitali, si familia.
Alafu na leo
Leo unachezea hela. Hebu tuambie imekuwa kwaje?
Na hela nyingine
Kama sio ushirikina ni nini?
Yes, nimeshakula.
Tumekula ndio, lakini Tuambie.
Ngoja niwaambie kitu sasa.
Hem tueleze.
Leta nikusikie maji, leta nikusikie.
Ngoja niwaambie kitu.
Kwanza haya kusikia hadi chakula.
Mungu siku zote huwa anatumia watu kumsaidia mtu wake.
Kwa hiyo akakutumia nani bwana?
Ndio kaenda kwa mganga.
Ndio kaenda kwa watu ni waganga.
Mungu hatumii mganga, anatumia watu kumsaidia mtu wake. Brother, mnakumbuka kuna tajiri mmoja kaja kupakia tofali jana pale. Wakati bosi ananifukuza.
Pakia sisi wenyewe wakati
Bana, wakati mimi naondoka kwenda nyumbani, nikakutana na yule tajiri barabarani, akanipigia honi pale. Akanipa hela. Akanipa nije nimalize madeni yote ambayo nimewalipa hawa, lakini akanipa pesa nyingi sana. Nyingine imebaki hapa kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka na familia yangu.
Pasaka ndo nini?
Yaani wana vitu vya kufanyia vya msingi mpaka kupe hela za Pasaka basi.
Yaani mtu mzima akupe hela ya Pasaka. Pasaka ni vitu vya watoto.
Acha kutupanga.
Kuna maana ya Pasaka ambayo nyinyi hamuijui.
Maana ipi hiyo sasa?
Kuna maana ya Pasaka ambayo nyinyi hamfanyi nini? Hamuijui. Pasaka sio vitu vya watoto wala sio siku ya watoto. Sasa naomba kitu kimoja. Naomba niwaambie kitu, na jinsi ambavyo hata nimesaidiwa mpaka kupewa fedha inaendana na maana hiyo hiyo ya Pasaka ambayo nitawaambia leo. Sasa kwanza kabla sijaongea, nipe chakula changu.
Kula kula tajiri.
Hebu leta tukushikie na
Ah, usijali. Sasa brother, sikia nikwambie. Kwanza Pasaka sio siku ya watoto. Pasaka ni tendo muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Kivipi?
Pasaka ilianza wakati ambao hata Yesu Kristo hajajidhihirisha ulimwenguni.
Yesu Kristo ni nani?
Yesu Kristo ni Mwokozi, nitakwambia ni nani. Pasaka ilianza wakati ambapo Israeli wanaokolewa Na Mungu mwenyewe. Na kilichofanyika, walipewa maelekezo kwenye, ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 12 na 13 utaona pale. Wakati wale mapigo 10 ambayo anapewa Farao, Mungu akiwaagiza wachinje kondoo asiyekuwa na doa, wampake kwenye miimo ya mlango. Na ile pigo bana, Mungu alikuwa anataka kumnyosha Farao kwa kuua wazaliwa wa kwanza wote. Lakini sasa Mungu alikuwa anataka kuwaokoa Israeli. Kwa hakutaka wazaliwa wa kwanza wa Israeli wafe. Kwa hiyo ili waokoke au wazaliwa wa kwanza wa Israeli wasife, ilikuwa lazima mtu apake damu ya mwanakondoo aliyechinjwa kwenye mlango. Ndio pale tuanze kuona Pasaka.
Damu ina uhusiano gani?
Sasa ina uhusiano nini na hizi hela?
Nini na hizi hela?
Hizi hela.
Hizi hela.
Sasa sikia, nini kilikuja kutokea kipindi hicho?
Kwenye mpango wa mpunga mzee.
Wakati watu wanachinja kondoo wanapaka kwenye mimo, vilikuwa ni vitu ambavyo baadaye vinaisha, vinapoteza maana. Mungu akakaa akatafakari, mwanadamu ametenda dhambi kama nyinyi mnavyonisodoa, mnavyonitukana, hiyo Mungu hapendi.
Lakini tulikuwa tunakuambia ukweli.
Na najua dadangu,
Hebu atueleze.
lakini nikwambie ukweli, katika dhambi hizo za mwanadamu ambazo zilitenda kwa mwanadamu wa kwanza aliyekuwa kule bustani ya Eden, Adam, ambaye inafanya kila mmoja wetu kuwa ni mtenda dhambi. Mungu alitaka kurudisha uhusiano wa yeye na huyo mwanadamu. Sasa alivyomtoa Yesu kama mfano wa mwanakondoo aliyetolewa kipindi hicho. Kwanza Yesu Kristo alikuja duniani kama mwanadamu, lakini akiwa ni mfano kama sadaka ambayo ilitolewa kipindi kile, na ni mwanakondoo asiyekuwa na doa. Na ndipo hapo sasa akateswa, akafa msalabani, damu ikamwagika. Ile damu ndiyo imefanyika kuwa ukombozi kwa sisi hivi leo. Na mimi sasa nimeokolewa kupitia lile tendo la Yesu kufa msalabani. Sasa Pasaka inakujaje? Pasaka inavyokuwa ile siku ni siku ya furaha kwetu sisi. Tunafurahia nini? Tunafurahia Yesu kufa, lakini hakuishia tu kufa, akafufuka. Alivyofufuka tunashangilia pamoja naye, na kule kufufuka ni ushindi. Ile mamlaka ambayo
Boss, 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 boss.
Haya, sasa ndio ile time yetu.
Vijana mnaendeleaje?
Salama.
Salama. Na mnapiga story mbili tatu hapa.
Ah, mlokole anatupa matilio hapa.
Sasa nisio na maneno mengi sana. Leo bosi wetu ametembelea kwenye kituo chetu na akasema awasalimie na azungumze na ninyi kidogo. Najua mna muda mrefu sana mjamuona, kwa hiyo.
Bosi, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Nzuri.
Mko salama kabisa?
Tuko vizuri sana.
Kazi zinaendeleaje?
Zinaendelea vizuri.
Tuko vizuri. Sawa sawa. Mnaendeleaje na maandalizi ya Pasaka?
Mlokole, hayo ndio mambo yake.
Sawa sawa.
Mambo ya mlokole.
Endelea kuwapa injili. Sawa, mimi nimekuja hapa sina mambo mengi. Kuna mahali nilikuwa nakimbia, nikapita ofisini nikawa nazungumza na kiongozi wenu hapa, na jambo moja ambalo nilikuwa nazungumza naye, kuna mabadiliko kidogo ya uongozi, na nimeanzisha kiwanda kingine kule Kahama kama hiki hapa. Kwa hiyo kiwanda kile kinahitaji kiongozi mwingine atakayesimamia pale. Kwa hiyo nimemchagua Bwana Beni ambaye ndio kiongozi wenu hapa, ataelekea kule Kahama kwenda kusimamia kile kiwanda kipya. Lakini hapa kwa sasa hivi John ndio atakuwa kiongozi wenu hapa, ndio atakayewasimamia.
Bosi, unamaanisha mimi?
Wewe. Nimemaanisha wewe.
Mimi sina cha kufanya. Ninamshukuru Mungu wangu sana. Namshukuru Mungu, lakini nikushukuru nawe sana bosi kwa kuniona na kwa kuniamini kuweza kunipa nafasi ya kusimamia kiwanda chako tena.
Basi mimi niwatakie majukumu mema, niwaache muendelee na kazi zenu. Acha mimi nitoke kidogo na nitakie Bwana John mema.
Asante sana.
Juzi mwanetu ameondolewa kabla ya muda wa kazi. Nakumbuka. Alafu anarudi kesho yake tena mavumba, alafu anakuja anapandishwa na kazi. Uchawi huo jamani.
Vitu vyake Sisi tunamjua.
haiwezekani ushirikina.
Kabisa. Huo mshirikina.
Mwamba huyo hapo, mwamba huyo hapo. Endelee na kazi.
Oya, sogeza sogeza nani? Washa huko mashine. Washa mashine. Washa mashine. Oya, ongeza.
Sogeza vitu,
Sasa ndugu zangu, tulizungumza sana pale lakini ni kama mkunielewa. Na nimeona baada ya bosi kunipandisha cheo bado mnazungumza hapa kama mnaniteta, na ndio maana nikasema tuache kwanza kazi nimalizie. Kaka sikia. Huyu Mungu ndiye kwambia amenisaidia, na huyu Yesu ndiye kwambia aliyefananishwa kama mwanakondoo wa Pasaka, na ndiye kwambia alishuka kuzimu akazichukua funguo za mamlaka, ndiye aliyetenda haya yote. Hata hivi leo najua wewe mwenyewe umeona. Kanisaidia nikapata fedha za kulipa madeni, lakini haijaishia hapo. Leo hii nimepandishwa na cheo, manake hata fedha zangu zimeongezeka. Na mnajua kwamba mtu anapokuwa bosi, mshahara umefanya nini? Umeongezeka. Ninachokushauri, msiwaze kwamba mimi ni mchawi, mimi sio mchawi. Uchawi pokea Yesu.
Unafanya fanyaje ili kumpokea huyo Yesu kama wewe?
Biblia inasema ukiamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako, basi utakuwa umeokoka. Kazi ni ndogo tu.
Ni hivyo tu.
Wewe kama uko tayari.
Afu maisha safi.
Safi.
Kabisa.
Kama wewe.
Kabisa.
Bwana kazi ndogo hiyo.
Nakwambia kweli. Kwa hiyo kama mko tayari, piga magoti hapa, niongoze sala ya toba na Magoti tu.
magoti tu. Sawa. Mbona imeisha wanangu?
Utafuata maneno ambayo nitayazungumza. Kwanza, asante Bwana na kushukuru kwa ajili ya nafsi hizi ambazo siku ya leo zimekuelewa na zimepiga magoti kwako ili uzipokee. Basi fuateni haya maneno ambayo nitakuwa nasema nyuma yangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe wako, na wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya nafsi hizi zote ambazo siku ya leo Bwana zimekuja mbele zako na wako tayari kupokea. Mungu wangu, nawakabidhi mikononi mwako. Naomba ukafanyike ulinzi kwenye maisha yao. Mambo yote na changamoto ambazo wanazipitia Bwana, kwa kukuamini huku wewe ukafanyike kuwa msaada kwenye maisha.